Tulia mbele, tulia, tulia.
Leo tumewafikisha watumishi wa halmashauri ya jiji la Arusha ambaye ni mkurugenzi, mweka hazina, mkuu wa idara ya uchumi na mipango na mchumi, ambao tumewafikisha mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi, ambapo walifanya makosa hayo kwa kutenda vitendo vya rushwa. Na kama mnavyojua, makosa ya rushwa kuanzia mwaka 2016 yamekuwa makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo kasoro kifungu cha 15.
Kasoro kifungu
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba tumeshtaki na makosa ya uhujumu uchumi. Lakini makosa pale umeona kwamba walifanya ubadhirifu wa fedha za umma. Kuna kesi mbili, kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ambaye inahusu mshtakiwa John Marco Pima
na wenzake watatu,
na wenzake watatu, na kuna kosa lingine la uhujumu uchumi namba 4
huyo huyo.
inawahusu washtakiwa hawa hao. Na ubadhirifu waliofanya, walifanya ubadhirifu wa fedha za umma kiasi cha shilingi milioni 65 kwenye makosa yote, kwenye kesi zote mbili. Kwa hiyo wameshtakiwa kwa makosa ya kufanya ubadhirifu wa fedha za umma na kutumia nyaraka kwa lengo la kudanganya mwajiri. Kwa sababu wakati wanafanya makosa hayo walikuwa wanaweka nyaraka za uongo. Na ukisoma sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na sura ya 329 marejeo 2019 kifungu cha 22 inakataza matendo kama haya. Ndio maana wameshtakiwa na makosa haya. Kuhusiana na mshtakiwa ambaye yuko mahakamani, kisheria nafikiri mmesikia kilichoombwa pale mahakamani kwamba wameomba summons ili aitwe, kwa hiyo atakuja kusomea mashtaka tarehe ambayo kesi imepangwa, ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Ni taratibu za kisheria, nafikiri ndio maana imeomba pale mahakamani.
Labda watu wafahamu kwamba baada ya mashtaka haya hamto kuwa na nia ya kufungua mashtaka mengine au bado uchunguzi unaendelea?
Na kwa upande wa dhamana?
Hilo siwezi kuliongelea sana kwa sababu tuhuma ni nyingi, kwa hiyo siwezi kuongelea kitu ambacho hakijafika mahakamani.
Mambo ya kiofisi.
Kama itafika huko, taratibu za kisheria zipo wazi. Ukishamaliza uchunguzi lazima ufikishe kesi mahakamani. Kwa dhamana washtakiwa wote wako chini ya ulinzi kwa sababu hawajatimiza masharti ya dhamana, na dhamana iko wazi kama mlivyosikia mbele ya mahakama.
Ila dhamana iko wazi.
Na masharti nafikiri Mheshimiwa Hakimu ameeleza na nyie mmesikia.